Nilitaka kuambia wajumbe wa kamati mbalimbali yale mambo ambayo mtajiwekea tangu mapema. Maana kuna kazi mtaletewa na spika kwenye kamati, lakini kuna kazi ambazo zinatokana na nyinyi wenyewe kama kamati, namna mnavyoona mambo na mnavyojipanga, na mkihitaji msaada wa ofisi tuko tayari kufanya hivyo. Lakini niwahakikishieni, yako baadhi ya malengo msipojipanga vizuri yanaweza yasifikiwe miaka 5. Tunazungumza hapa bima ya afya kwa wote, kamati ya huduma za jamii, mkichekacheka miaka 5 itaisha hapa, hiyo sheria haijafika. Kwa maana yake lazima muanze nayo tangu mwanzo consistently, kila session inayofuata bima ya afya imefika level gani? We want it, tunataka hivi na hivi na hivi, mnasukuma, na sio tu mnataka, na nyinyi muendelee kubrainstorm namna gani mnadhani, maana ni jambo gumu, sio jambo jepesi, namna gani kitu kama hicho kinavyoweza kuwa katika nchi yetu, kwa sababu ni msaada mkubwa sana wa uhai wa watu wetu walio wengi, na sisi ni watu ambao tunategemea kura za wapiga kura. Kamati ya huduma za jamii, masuala ya mabadiliko ya mtazamo katika elimu, mtaona kuna haja kubwa sana. Si lazima tusubiri mjadala wa kitaifa au sijui kitu gani. Sisi wenyewe kama kamati tuna muono gani? Tunashauri nini serikali katika eneo hilo? Ni ukweli kama alivyosema Kimei, watoto wanasoma masomo huko, akirudi yani huna pa kumpeleka na yeye hana cha kufanya. Kwa nini tusielekeze nguvu zetu nyingi zaidi katika maeneo haya ambayo anaweza kujiajiri na inaisaidia nchi sana katika uchumi wa kati kuweza kwenda mbele na halali njaa hata siku moja, badala ya kuwa na degree ambayo haina utility kabisa na kadhalika. Hatusemi kwamba hizo zifutwe, lakini ni vizuri kuwaelekeza vijana katika maeneo ambayo hivi. Kwa nini mwalimu wetu wa sekondari asome awe na masomo mawili tu ya kufundisha? Kwani lazima? Ndio hivyo dunia nzima kwamba na masomo mawili tu? Kwa nini asiwe matatu? Kwani lazima twende na mfumo huo? Kwa hiyo ukiwa na mwalimu mmoja anafundisha physics, chemistry, mathematics, kuna shida gani? Mwalimu wa chemistry na mathematics anashindwa kufundisha physics? Au vile vile sijui geography na nini na nini anashindwa? Hawa mawili mawili hawa tutafika? Hata walimu wa shule za msingi nao wana masomo mawili mawili matatu. Sasa utajiri walimu wangapi? Kwa nini mwalimu wa shule za msingi asiwe na masomo matano anayofundisha au hata zaidi ya hayo? Yaani kuna shida gani? Na kadhalika. Lazima tubadilike. Yaani tuwezi kwenda tu Mwingereza alivyotuacha na sisi tunaenda hivyo hivyo tu kila siku kila siku kila siku. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwashauri sana. Niwahi kutoa mfano wakati fulani wa wenzetu, kwa mfano wa China. Niwahi kutoa mfano, nilikuwa nimetembelea China mwaka jana, sio mwaka juzi ule. Kaenda kwa balozi pale, balozi wetu pale. Akaniambia alipofika pale akahitaji marekebisho kidogo kwenye nyumba yake. Kwa hiyo akamuita kijana, akamwambia nitafuteni kijana wa kurekebisha makochi haya. Akatafuta kijana, akaja pale. Kurudi jioni akakuta amesharekebisha vizuri kabisa. Akamwambia sasa nitafutie mwenzako atakayenisaidia kurekebisha, kuna mabomba humu ndani huku jikoni wapi anahitaji kurekebisha. Akamwambia haina shida, ngoja unaweza kunionyesha? Akamuonyesha, akamwandikia vifaa, akamwambia una shilingi hizi, hiyo hela ya China hiyo. Akamwambia hizi hizi nazo, akampa. Akiamini anaenda kumtafuta kijana mwenzie aje afanye. Kurudi jioni akishamfikishia mabomba yule yule. Akamwambia sasa kuna umeme, kuna shida ya umeme, chumba hiki na chumba hiki na chumba hiki. Umetoa nionyeshe. Arudi jioni akishamfikishia umeme. Mwisho wa siku simu yake ilikuwa inasumbua kitu fulani. Akamwambia hebu nipe, kaweka kitambaa hapa kwenye miguu yake, chan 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 chan. Akamwambia simu tayari. Do you see? Hao ndio vijana tunaotaka. Hatutaki VETA ambayo ni seremala tu, yani yeye basi mpaka asubiri kazi ya seremala. Mwingine kasoma bomba, basi yani kama hakuna kazi ya bomba yeye anazunguka na spana yake. Sasa hatuwezi, yani VETA ifundishe kijana yuko dynamic, akipata kazi anafanya, akipata kazi anafanya, akipata ile anafanya.
Kwa hiyo halali njaa, yani hahangaiki. Na tunaweza mambo hayo kuliko hii ya kukariri kitu kimoja tu alivyotuacha Mwingereza, kitu kimoja tu, kitu kimoja tu, kitu kimoja tu. Hatuwezi kufika, lazima wawe na vitu vingi. Sasa kwa hiyo kamati zetu hizi tuna mambo mengi sana ya kufanya, na tuanze na watu wetu, mawaziri wetu hawa, tuanze nao tangu mwanzo consistently na vile vitu ambavyo tunataka na sisi tu achieve in 5 years. Mkiamini kuna time huko mbele, there is no time. Basi baada ya maelezo hayo, naomba sasa nisitishe shughuli za bunge hadi saa 11 kamili jioni ya leo.